الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا رسول الله تمام الأنبياء وخاتم المرسلين، وصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أحبابي في الله، الله سبحانه وتعالى أمرنا بتقوى الله كما أوصى به من كان قبلنا. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi Waislamu kumwogopa yeye Allah tabaraka wa ta'ala kama alivyowaamrisha wale waliokuwa kabla yetu. Kitabu anzalnahu ilayka mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Allah anasema kitabun anzalnahu ilayka, amesema akimwambia nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, hii ni kitabu ambacho ama hii ni Qur'an ambayo tumeiteremsha juu yako, hali ya kuwa ni mubarakun, ina baraka ndani yake. Fattabi'uhu, basi fateni Qur'an, wattaqu la'allakum turhamun, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kurehemewa. Wayaqulu fi surati Nisa, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, wahusia wale waliopewa vitabu kabla yenu na nyinyi ummati Muhammad, na husieni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, amma ma uridu an ukallimakum al'an, jambo ambalo nataka tukumbushane hivi sasa ndugu zangu katika imani ni Qur'an. Qur'ani ambayo ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Vitabu vya Allah ni vingi, kuna Taurati, kuna Injili na kuna Qur'an, walakin Qur'an iliyoteremshwa kwa nabii wetu Muhammad imefadhilishwa kwa vitabu vyote ambavyo vimetangulia. Qur'an anasema Allah subhanahu wa ta'ala, musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah. Allah anasema akizungumzia Qur'an, anasema Qur'ani ni kitabu ambacho kwanza kinasadikisha yale yaliyotangulia katika vitabu, walakin wa muhaiminan alayhi, na Qur'ani ni yenye kufuta zile sheria ambazo zilikuwepo katika vile vitabu. Qur'ani imekuja na sheria zake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wahkum bainahum bima anzala Allah, basi wahukumie baina yao, e Muhammad, wahukumie Waislamu kwa ule utajo aliyouteremsha Allah subhanahu wa ta'ala juu yao. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa Qur'ani imefadhilishwa kwa vitabu ambavyo vimetangulia, na sisi ummati Muhammad ambao tumeipokea Qur'an, na sisi tuna manzila ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii manzila hawaipati Waislamu ambao hawaifanyii kazi Qur'an. Wewe ni Muislamu, lakini usipoifanyia kazi Qur'an auingize katika watu wa Qur'an, kwa kuwa Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, waman tamassaku biha fahum ahlullah. Kwa kuwa Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi watakaoshikamana nayo wakaifanyia kazi wanakuwa ni watu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyo mwanadamu ana watu wake anawapenda sana, ana marafiki zake, anafurahi akiwa nao, basi vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ana watu wake na anawapenda sana. Wa hum ahlul Qur'an, na wao ni watu wa Qur'an. Yaqulu Nabii sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas. Anasema Nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ana watu wake katika watu. Katika huu ummati Muhammadin alayhi salam, Allah ana watu wake ambao hum ahluhu wa khasatuhu, wao ni watu wake na wana manzila hasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba walipoambiwa vile Nabii wetu Muhammad alayhi salam, wakawa na shauku ya kuwatambua watu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili wapambanie hii fursa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wawe na manzila ya juu yaumul jazaa wal hisab. Nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, ahlul Quran hum ahlullahi wa khassa, watu wa Quran wenye kuisoma Quran na wakaifanyia kazi Quran ndio vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wana manzila hasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wana baraka katika maisha yao ya duniani na wana manzila ya juu siku akielekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia nabii wetu Muhammad kuelezea heshima ya Qur'an na manzili ya Qur'an na watakaoshikamana na Qur'an. Anasema Qur'an ni kitabu ambacho tumekiteremsha juu yako, walakin mubarakun, kina baraka ndani yake. Wenye kuisoma Qur'an wanapata baraka katika maisha yao. Ndio maana unaona katika Qur'an kuna baadhi ya ayati ni shifa, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Allah anasema katika suratu Al-Isra, na katika Qur'ani tumeteremsha ayati mbalimbali ambazo ndani yake kuna ayati ambazo ni shifa kwa Waislamu. Mtu akiwa na maradhi yanamsumbua, akisomewa Qur'ani anapata shifa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hii ni fadhila iliyomo ndani ya Qur'an. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema katika kitabu chake Zadul Ma'ad, anasema hunaka al-adwiya lam yahtadi ilaiha uqulu akabir al-ulama, hunaka al-ad'iya lam yahtadi ilaiha uqulu akabir al-ulama. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, anasema kuna dawa katika dini yetu ya Uislamu hawajapata elimu nazo wengi katika matabibu wakubwa wa masala ya tiba. Al-Imam Ibn al-Qayyim alipotaja masala, katika masala aliyoyataja ni watu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, akasema minas sadaqati wad-du'ai wal-istighfar wal-ihsan ila al-khalq wa tafrij 'anil qulub. Akasema sadaqa, Waduai, na dua, wal istighfar, na istighfar, wa tafrij anil kurub, wal ihsan lil khalq wa tafrij anil kurub, na kuwafanyia ihsani viumbe, walakin na kuwa kirimu na kuwasaidia wale ambao wana matatizo. Al-istighfar wa akbaru dhikri inda Allahi al-Quran, utajo mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Quran. Kwa hiyo mpaka hapa Waislamu tunaona umuhimu na fadhila ambazo zinapatikana ndani ya Quran. Ndugu zangu katika imani, watu wa Quran kwa kuwa ni watu wa Allah subhanahu wa ta'ala, fahum muqaddamuna fi kulli makan, watu wa Quran ni wenye kutangulizwa katika kila sehemu, watu wa Quran. Ama fi dunya, ama duniani, yuqaddamuna fi suduriha, watu wa Quran ni wenye kutangulizwa mbele katika hapa duniani. Tukianza na msikitini, yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, falyaumma alqauma aqra'uhum likitabillah, awaongoze watu katika ibada mwenye kuisoma vizuri zaidi Qur'an. Aqra'uhum, msomi mzuri zaidi kati yao wa Qur'an, ndio atangulie mbele awaongoze katika ibada. Sije ukawa unamuongoza mtu wa Qur'an na wewe hauna Qur'an kichwani. Na si kwamba hizi ni fadhila ambazo nabii wetu Muhammad amewapendelea, bali ni heshima wamechukua kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma fil qubur, ama manzili ya pili ambayo mwanadamu akitoka duniani anaelekea kabrini, fahum muqaddamuna fi luhudiha, watu wa Qur'an ni wenye kutangulizwa katika lahdi. Ndugu zangu katika iman, ikiwa wamekufa Waislamu zaidi ya mmoja, labda ni watatu wanne na kuendelea, anasema Nabii wetu Muhammad alayhi salam, wa kutangulizwa zaidi, mwenye haki kutangulizwa katika lahdi, anasema undhuru ayyuhum aktharu akhdhan lilquran, tazameni kati yao hao maiti waliofariki, nani amesoma sehemu kubwa zaidi ya Qur'an, majuzuu nyingi katika Qur'an, ambaye amesoma sehemu kubwa katika Qur'an na aliyehifadhi juzuu nyingi anatambulika hivyo katika Qur'an. Si kwamba alisoma kiasi gani, hapana. Je, alihifadhi kiasi gani wakati yuko duniani? Bana, alihifadhi juzuu kadhaa, huyu kahifadhi juzuu 10, huyu kahifadhi 30, huyu 20, basi anatangulizwa 30 katika lahdi. Hizi ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma amama Allah subhanahu wa ta'ala, ama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo siku hiyo sasa kila mwanadamu ni ya rabbi nafsi, kila mtu ni kuilia nafsi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atafanya kila namna hajiokoe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikiwa hajatekeleza awamirillah, hajatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatupata cha kumuokoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wa Qur'an watabebwa na Qur'an. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yuqalu liqari'i al-Qur'an, hataambiwa msomi wa Qur'an yauma al-qiyama, iqra warqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Taambiwa msomi wa Qur'an, soma kama ulivyokuwa ukisoma duniani, manzila yako itaishia pale ambapo itaishia aya yako ya mwisho. Kama alisoma ayati nyingi, kahifadhi juzuu nyingi hapa duniani, manzili yake itakuwa ni ya juu, atakuwa pamoja na manabii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, hii fadhila tunao katika ummati Muhammadin alayhi salam. Tumepewa Qur'an, kitabu ambacho ni cha Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu ambacho kina baraka hapa duniani kwa mwenye kushikamana nacho, Na anapata manzili ya juu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye kushikamana na Qur'an. Kwa manzila hiyo, kwa mantiki hiyo, inabidi Waislamu tuisome kwa wingi Qur'an. Kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia ni wasimamizi wa watu fulani, wana vizazi ama wana watu wako chini yao, bali cha msingi zaidi kusimamia ni wao kuisimamia Qur'an. Qur'ani itakuja kuwa shifaa kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzazi kama ameifanyia kazi Qur'an, kamsomesha mwanaye Qur'an, hatapata manzila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu Nabii sallallahu alayhi wasallam, nasema Nabii wetu Muhammad alayhi salam akielezea watu na hali zao siku ya Kiyama. Ikifikia marhala watu wanaambiwa waelekee katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na waliomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala wanapelekwa katika adhabu, waliyadhu billah. Itafikia muda wataambiwa vizazi siku ya Kiyama, yuqalu lilwildani yawma alqiyama, wataambiwa vizazi siku ya Kiyama, watoto na wengineo, udkhulul janna, nyinyi kwa kuwa ni watoto wazuri, mmesimamia misingi ya Kiislamu vizuri, basi ingieni katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watoto ambao watakuwa wamelelewa na malezi ya Kiislamu, wamefunzwa Qur'an na yaliyomo ndani ya Qur'an, watatambua heshima za wazazi wao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watasema hata yadkhula abauna wa ummahatuna, mpaka waingie baba zetu na mama zetu. Malaika wanaamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala waambie hao watoto waingie peponi, liannahum sighar la dhanba lahum, wao bado ni watoto, hakuna madhambi walioyafanya, waambie waingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado majibu yao watamjibu Allah, watawajibu malaika waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watasema hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, mpaka waingie wazazi wetu sisi na mama zetu, waingie baba zetu pamoja na mama zetu. Kwa nini? Wametusimamia sisi katika malezi mazuri, wametufunza misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka hivi leo sisi tuna heshima, tuna manzila mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto awezi kupata mwongozo sahihi ikiwa hajashikamana na Qur'an, lakini ikiwa utamshikamanisha na Qur'an, kwa kuwa Qur'an ina baraka, anapata mwongozo wa kimaumbile mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwaona watoto na amrisho ielekee kheri na hawaielekei, Allah akauliza malaika, mali arahum muhnabiti, kwa nini nawaona watu ambao inawapaswa waingie peponi wanashaka kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini wanakinzana kuingia katika fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wale watoto watamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile kama walivyoambia malaika, hata yadkhula abahuna wa ummahatuna, mpaka waingie baba zetu na mama zetu. Fayaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala bifadlihi wa rahmatihi wa shafaqatihi, yaqul udkhulu antum wa abaukum, basi ingieni nyinyi pamoja na wazazi wenu. Fadhila Allah alizonazo kwa mtu ambaye ameisimamia misingi ya dini, anapata shifaa, anapata fadhila mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa shifaa ya mwanae, shifaa ya mtoto wake. Mwanao awezi kuisimamia, awezi kupata manzila kama hiyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kupata fursa ya kuongea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ujasiri kama hujampa misingi ya Qur'an. Akijua Qur'an akaifanyia kazi Qur'an mbele ya Allah, utampata muombezi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ambao tuna vizazi, tusimamie vizazi waijue Qur'an, na katika haki kubwa kwa mzazi azitimize kwa mwanaye, amsomeshe Qur'an.
Asipomsomesha Qur'an ni masul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto akiwa asi, ni dhalim, hatapata cha kuongea mbele ya Allah. Atasema baba yangu mimi hakunisomesha Qur'an, ni vipi nimtii Allah subhanahu wa ta'ala? Baba yangu mimi hakunipeleka kwenye madarisi za Qur'an, baba yangu mimi aliwaona watoto wa fulani wanaisoma Qur'an, lakini hakuwa na wivu wa kumfundisha na mimi Qur'an. Mzazi anatembea tu mitaani, anamuona mtoto wa fulani mashallah anaisoma Qur'ani vizuri, walillahi alhamd. Mwanaye hakuna anachokijua katika dini ya Allah, hata aoni wivu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Muislamu mzuri, anasali swala tano, anafunga Ramadhani, ana fadhila, anatoa sadaqat misikitini, anatambulika kwamba ni mtu wa hadhi ya juu. Lakini angalia kizazi chake, wako mbali na Qur'an. Akijitahidi amesomesha vitu vingine, anaipoteza Qur'an. Naam, inabidi watu wasome masaili duniawi, walakin msingi wa dini yako ni muhimu katika maisha yako. Hapa duniani unaishi, kesho huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ondoa masulia, ondoa dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. We msomeshe hata kama asiposhikamana na Qur'an, we huna dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ushatekeleza majukumu yako, si lazima uliyemwamrisha afanye ulichomwamrisha. Allah subhanahu wa ta'ala wakati anamtuma nabii wetu Muhammad afikishe ujumbe, alimwambia maneno ya kumliwaza, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin in nasha nunazzil alayhim minas samai ayatan fadhallat a'naquhum laha khadi'in. Allah anamliwaza nabii wetu Muhammad, anasema la'allaka bakhi'un nafsaka, huenda imenyongeka nafsi yako, alla yakunu mu'minin, heti kwa kuwa unaowalingania wawe waumini wamfate Allah subhanahu wa ta'ala hawajawa Waislamu. Allah akamwambia tukitaka sisi tunaweza kuteremsha gharika ikawaangamiza wote, ama tukawalazimisha wawe Waislamu, lakini tunawapa akili, watumie akili zao kutambua utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, watumie akili zao kuijua manzila ya dini yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waifanyie kazi Qur'an, kitabu ambacho kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, qultu ma sami'tu astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Faya fawza lilmustaghfirin wa ya rajaa at-taibin.